Mpendwa mtazamaji wa Sober House TV, ni siku nyingine tena kwangu mimi ni siku ya furaha sana kwa sababu mnachokwenda kukitazama sasa hivi ndicho haswa kitusababisha mimi leo niwe na furaha sana. Siku za nyuma, siku zilizopita kama imepita kama miezi hivi, miezi kadhaa, nilifanya interview na mama mmoja hivi kutoka maeneo fulani ya hapa kwetu jijini Dar es Salaam. Mama huyu alikuwa na mtihani mzito sana, mtihani wa watoto wake wawili, wote ni waraibu wa dawa za kulevya. Tulikwenda kuzungumza na mama nyumbani kwake. Mama ni mjane, hana mume, anaishi tu na watoto wake wa kiume na alitegemea watoto wake ndo wamsaidie, lakini matokeo yake watoto tena wakageukia kwenye utumiaji wa dawa za kulevya. Basi kama kawaida yangu nikaongea na mama, nilisikia huruma na uchungu sana kwa sababu kwanza ni mama alafu mjane. Nikasema hapana, ngoja nimsaidie. Tukataka kuchukua watoto wake wote wawili, lakini mmoja akatukimbia. Huyu mwingine tukapambana naye pale, tukatumia nguvu, ilikuwa kasheshe, kameramani anajua. Siku ilikuwa kasheshe mpaka viwembe tulishikiwa siku hiyo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukafanikiwa, tukamchukua, tukaondoka naye. Baada ya kuondoka naye akaja Sober House. Sasa twende break fupi, alafu tukirudi utapata kumuona, na nina imani kwa wale ambao wanafuatilia Sober House TV toka mwanzo mtakuwa mnamkumbuka.
Na hali ngumu sana, na hali ngumu, nimejaribu kuhangaika huku na huku, nimeshindwa. Mahospitalini nimeenda, wakirudi tena hapa wanarudi kwenye makundi tena ya kuvuta. Kwa hiyo kwa kweli nina hali mbaya sana, na hakuna mtu anayenisaidia mimi, mama kama mimi. Nikiangalia umri wangu ni mkubwa, hata sina msaada wowote. Kwa hiyo hili jambo kwa kweli linanipiga sana katika maisha yangu. Kwa hiyo naomba msaada jamani, naomba msaada mnisaidie mimi, kiumbe kama mimi, hakuna mtu wa kunisaidia.
Wa kwanza alinivunja mkono ukateuka. Halafu huyu kaka mtu alibomoa grili hapa na mlango kenda kauza ili apate hela. Akavunja mlango akaenda kuuza, halafu akavunja grili, nyumba ilikuwa na grili akavunja, eleni za dhahabu zote wameuza, na hata nguo wanauza. Mpaka sufuria zinachukuliwa zinauzwa, sina hata vyombo. Nikinunua leo sufuria asubuhi wanauza, ikionekana nzima wanauza. Mito ya makochi hakuna, yani wameuza vyote. Yani nipo tu. Inafika mahali mtoto wangu mwenyewe kunizaa ananitukana matusi mazito mazito. Tena matusi kabisa mpaka nalia kabisa, yani yale matusi anavyonitukana. Anatukana matusi makubwa sana sana. Mpaka kufikia hatua kunivunja mkono. Tuligombana siku hiyo, akawa anakojoa ndani humu. Nikamwambia kwa nini unakojoa mkojo? Ndo akaanza kunitukania mamangu, akanitukania babangu, mimi mwenyewe matusi yote akanitukana, ndo akanishika mkono akaniteua huu mkono. Nilihangaika sana mpaka ananiteua huu mkono, alikuwa analazimisha nitoe hela nimpe na nimpe hati ya nyumba. Mimi ndio nikawa na wanyima hiyo hati na mnyima huyo mmoja, ndo akaniteua huu mkono. Nategemea hiki kijumba, lakini wapangaji nao hawana amani, wanatukana matusi kila siku, wanafukuzwa. Hawa mwingine akiwa na uwezo wake anahama, anaacha nyumba, anaenda kupanga sehemu zingine.
Ndugu zangu, wapendwa wangu, watazamaji wa Sober House TV, niliwaahidi kuwaletea ndugu yetu Shabani, ndio huyu hapa. Shabani, mambo mzima, unaendeleaje?
Mambo mzima, naendelea mzuri huku na tu nyongo zinasumbua sana dada, dawa na ninyima wale,
Unaendelea vizuri kabisa. Nyonga zinakusumbua? Hamna shida, issue ya nyonga tutakwenda hospitali. Umejisikiaje kumuona mama?
nimesikia vizuri
Umejisikia vizuri kumuona mama?
kwa furaha.
Umejisikia furaha? Unajisikiaje sasa hivi hautumii bangi, unga, unajisikiaje?
Situmii bange, situmii unga, najisikia niko nimejifunza,
Umejifunza? Unajisikia uko huru kabisa?
niko huru.
Umekuwa na shavu Shabani.
Ndio.
Kwa hiyo ukitoka hapa sasa hivi unaenda kuoa.
Enda kuoa kabisa. Ndio.
Kweli?
Kweli kabisa.
Usio kumsumbua mtoto wa watu.
Simsumbui, nitajua tu
Umeshapata mchumba?
mchumba tunakumtafutia mama.
Ah, sasa mama mtafuta.
Nitafutie.
Mama mtafuta. Mama sasa anamtafuta mchumba. Natakiwa yani mchumba wewe unionyeshe mimi bwana dada ni mchumba nimemuona pale afu sisi tunaenda. Sasa unatakiwa ufanye hivyo.
Sawa sawa.
Ina maana wewe Shabani uje kupata mchumba kwa mtani. Zamani ulikuwa unacheza mpira, si ndio?
Ndio.
Sasa ina maana ulikuwa kupata mchumba enzi hizo.
Nilikuwa enzi hizo nilipata mchumba.
Alafu ikawaje?
Basi tu katika kuwa na msimamo wa dhati tulikuwa sina nao.
Ulikuwa hauna msimamo wa dhati. Kwa hiyo akakukimbia mtoto.
Mtoto alikuwa labda uko katika mambo shuleni tu.
Mchumba yani alikukimbia au ulikuwa unampa hela?
Nikimbia tu. Hapana, kipindi hicho vibarua nilikuwa sijapata msimamo wa dhati, nilikuwa sisimama kidete haso.
Bado ulikuwa hujaweza kusimama vizuri. Kwa hiyo sasa hivi ukitoka tu,
Nitafutie mchumba.
Bana, sio nataka mchumba utuletee wewe chaguo lako.
Ndio, ndio, ndio.
Yaani wewe unataka sisi ukimuona mchumba ndio utuletee sisi.
Sawa sawa sawa. Sawa.
Aya, kwa unatuahidi kutuletea mchumba.
Ndio.
Ehe, niambie Soba unajifunza nini? Unaingia darasani vizuri?
Sababu tulikuwa tunajifunza, tulikuwa kuingia darasani, tulikuwa tunahojiwa ujiwa. Na walimu walikuwa wanaulizwa maswali kidogo. Wasimamishwa,
Unaulizwa swali unajibu.
unajibu kama muda ukiona labda hata unataka kuaga tu kidogo, mara moja uko tena ndani mnasikiliza mpaka mwisho, vipindi vyote ulikuwa nauliza nahudhuria.
Unahudhuria vipindi vyote. Safi kabisa Shabani. Jamani, kwa mnaomkumbuka Shabani. Kwangu mimi ni mafanikio makubwa sana kwa sababu Shabani alikuwa ameathirika kwa kiasi kikubwa sana. Alikuwa ameathirika sana na yani ilipelekea mpaka Shabani alikuwa anapoteza mpaka kumbukumbu. Yani unaweza ukazungumza naye kitu sasa hivi, baada ya dakika mbili ukamuuliza akasahau hata mlikuwa mnazungumzia nini. Unaweza ukamuuliza kitu labda Shabani, unaweza ukampa labda kitu bana Shabani sasa hivi hapa nimekupa bana mimi hata yani anachanganya kweli kweli. Lakini leo hii Shabani unaweza ukaongea naye hata akakujibu. Sasa mwanzo mimi nilikuwa namuuliza maswali ananichanganyia tu. Lakini namshukuru sana Mungu. Namshukuru sana daktari wetu wa Vijibweni hospitali, tunaita Kisiwani hospitali, ambaye anaitwa Dr. Francis. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa ushirikiano wake mkubwa sana. Yaani tunampenda sana daktari wetu, amefanya kazi kubwa sana kutusupport na kutusaidia kuhakikisha hata tatizo la kupoteza kumbukumbu la Shabani linatulia. Shabani saizi yani kichwa kimetulia vizuri na anaendelea kupambana. Mimi na imani ukitoka nje utavuta tena
Sivuti tena.
kweli, hata ukute mtu anavuta hapo.
Kweli kabisa. Hata nikute mtu anavuta hapo kuikaribia sikaribia.
Safi kabisa. Nafikiri mnamsikia Shabani. Yaani hata akute mtu anavuta hapo unga, yeye hawezi kuthubutu kuvuta tena. Shabani, wakati unavuta siku zile unavuta, unakumbuka ulikuwa unamkosea sana mama?
Nimejikumbusha kule ndani.
Wewe unakumbuka ulikuwa unamkosea mama?
Nilikuwa nakumbuka.
Mimi nataka umuombe mama msamaha.
Ndio, namuomba ndio
Unaweza kumpigia mama magoti kuomba msamaha?
Ndio.
Kweli?
Kweli.
Mimi nataka umshike baba miguu kwa uliomkosea.
Ndio, ndio.
Inawezekana? Piga magoti hapa tuone unavyompigia mama magoti.
Inawezekana.
Bariki mwanangu. Mungu akuamue sana. Mwanangu, Mungu akuongoze mwanangu, sikutegemea mwanangu. Mungu akuvue na yote.
Ndio, ndio, ndio. Nakupigia magoti mama. Nilikuwa enzi pia nikiwa nakivuta, nilikuwa nakukoseaga.
Inshallah. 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 Mungu akusaidie mwanangu. Sikutegemea mwanangu kama utafikia hapo.
Piga magoti mama.
Mshukuru Mungu huyu mama, Mungu amweke. Ambariki huyu mama, Mungu amvue na mabalaa yote. Sikutegemea mwanangu kama utafika hapo. Mwanangu achana naye. Achana naye, una miaka mingapi sasa hivi? Unaona wenzi wanaoa wanazaa, we bado tu unaenda mbele. Huna lolote unalofanya mwanangu, badilika.
Sawa sawa.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kumweka huyu mama hai, kunikutanisha na mimi mpaka kukunyosha wewe. Namshukuru Mwenyezi Mungu amlipe huyo mama.
Amlipe, sina cha
Muahidi mama, muahidi mama, ukitoka nje hautavuta tena.
Nikitoka nje sitavuta tena wala kuikaribia hii kuvuta.
kuvuta tena. Nikufanyeje mwanangu?
Nirudishe tena huku.
Nakurudisha tena.
Sana.
Nakurudisha tena huyu mama sasa ndo tumuombee dua Mungu amweke. Unaona awe na afya njema, amuondolee maradhi Mwenyezi Mungu.
Shabani njoo kae, Shabani njoo kae hapa. Umejisikiaje kumwomba mama msamaha?
Nimejisikia vizuri kwa zamani, nidhibitishe kweli dada, nikitoka sitazurudia kuvuta.
Sawa. Hamna neno. Mama, pole kwanza. Unalia machozi ya furaha.
Ya furaha, yani sikutegemea. Sikutegemea kabisa. Mwenyezi Mungu akulipe mamangu na wote ambao wako nje. Wajifunze kupitia kwako, waje waitike wito kuja kwako. Naomba hata serikali, yani jamani,
Mwenyezi Mungu asinilipe peke yangu.
Amina.
Mwenyezi Mungu awalipe ambao tunasaidiana nao.
Allahumma amina wote.
Mwenyezi Mungu amlipe mzee wangu Zakaria Hanspop aliyenipa pesa kufungua Sober House.
Allahumma amina wote. Mungu amina.
Mungu amrehemu. Mwenyezi Mungu awalipe wanaonisaidia hii kazi, vijana wangu, madaktari, hospitali wanaonisapoti.
Amjaze kila amina, amina, wape afya. Nawaombea dua, amina. Tunawaombea dua kwa wingi sana. Yani nawaombea dua kila Ijumaa, nawaombea dua Mungu awabariki wote. Wote awabariki Mwenyezi Mungu.
Amina. Mama, hem tukumbushe kidogo. Toka siku yetu tulivyoondoka pale nyumbani na Shabani, maisha yalikuwaje pale nyumbani?
Maisha kusema kweli sifichi ni magumu bado, kwa sababu sina msaada wote. Ndugu zangu wote wamenisusa, hawanitembelei hata wanisalimii kupitia hao watoto wawili. Nina maisha magumu sana, lakini namshukuru Mungu.
Lakini kidogo ulikuwa na amani baada ya Shabani.
Amani ninayo na usingizi napata na furaha ninayo. Tena furaha kweli kweli, hata kama nina njaa nimeshiba. Sifichi, yani nina amani kabisa kabisa, siwezi kuficha.
Kwa furaha ulionayo hata njaa saa zingine
Yani sisikii njaa kabisa na hali ngumu, lakini naona kama nimeshiba. Kwa kweli Mungu awalipe jamani.
Na majirani wanasemaje? Hawamuulizi Shabani?
Wanamuuliza tena, wanaona kama ametengamana, wana furaha, hawapati ile purukushani wala fujo. Mpaka hii leo wengine wanatuma salamu nyingi sana, msalimie jamani, Mungu amuongoze. Wengi wamemsalimia Shabani, hawakutegemea, maana Shabani alikuwa na fujo mtaani, sio mchezo. Alikuwa na fujo sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu amemtuliza na amembadilisha, na azidi kumbadilisha mwanangu, asirudi tena nyuma. Nashukuru
Sababu nakumbuka hata mimi siku ile tunakuja kumchukua Shabani, yani kameramani mwenyewe ni shahidi, yaani siku ile ilikuwa yani bado kidogo tu atuchanje na viwembe.
sana.
Sababu alikuwa Shabani, usicheke ujue.
Yani siku ile kwanza nilisema
Ulituchukulia viwembe sisi we Shabani wewe.
Kumbuka na nakubali.
Ulituchukulia viwembe Shabani sisi, nakwambia hata utukimbize.
Ndio.
Mimi hata kushusha tu kioo cha gari nikawa naogopa.
Ndio.
Unatupa mawe. Leo hii Shabani umebadilika Mshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Nimebadilika dada. Nakushukuru, nashukuru.
Lakini pia umshukuru mama. Mama unajua ndio ambaye amejitahidi sana kututafuta sisi mpaka leo wewe uko hivi. Mama endelee kumshukuru kwa kweli.
nashukuru sana, na mimi nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Yani siku ile ilikuwa vita mpaka watu walijaa mtaani, hawakutegemea na hawakujua kitu gani kinachoendelea. Lakini kwa purukushani yake na Mwenyezi Mungu akamnyosha mpaka akafika huko. Nashukuru alhamdulillah, Mungu awalipe wote ambao walionisaidia kumkamata. Yaani hadi amefika huko shati limechanika kutokana na vurumai yake. Na sikutegemea kama atatulia, atatulizana mpaka akawa na kiasi hicho.
Kwa hiyo mama, ilifikia mahala Shabani alikuwa anavutia nyumbani pale.
Alikuwa anavutia nyumbani, haogopi hata kama ukimfungia ndani wenzake wanampenyezea kwa madirishani huko nyuma, ukiingia utakuta ameshavuta. Walikuwa anampa ndani ya chumba bange.
Unasema?
Nilikuwa natoka, nilikuwa nacheza mpira tu sekondari, nilikuwa nasoma sekondari. Ndipo nilipoanzia
Ulikuwa unavuta bangi wakati unacheza mpira. Ulikuwa unacheza namba ngapi?
mpira. Kwa forward tu Fiji.
Ulikuwa forward. Kwa hiyo ukawa unaona bila kuvuta huwezi kucheza.
Hapana, makundi makundi tu shuleni, tulikuwa vijana vijana wengi tuko kwa sababu boarding shule yenyewe ilikuwa boarding.
Kwa hiyo makundi makundi tu ukajikuta unavuta.
Navuta.
Da, maskini. Pole, lakini ni mapito au sio?
Ndio.
Yamepita, leo hii Shabani uko hapa na unaendelea kupambana.
Ndio. Ndio.
Mimi najua utakuwa vizuri zaidi.
Ndio.
Nataka nikuone ukirudi uwanjani unacheza mpira.
Sawa.
Shabani sasa hivi ana miaka mingapi mama?
Amezaliwa mwaka 78, nakumbuka sasa hivi
Babu, basi ndio maana Shabani ana hamu ya kuoa. Unataka mke wa rangi gani? Awe mweupe awe unataka mke aweje?
Saizi ya kati tu, saizi ya kati.
Asiwe mweupe wala nini?
Maji ya kunde, bonge.
Awe bonge kama mimi. Jamani, mabonge wenzangu mpo? Mabonge wenzangu mpo huko? Shabani anataka mwanamke bonge, hataki, anataka mwanamke bonge kama sisi, kama mimi hapa.
Ndio kuingia ingia tena mapabu hatuna basi tena.
Kwa hiyo unataka mwanamke bonge ndio utalizisha moyo wako.
Bonge. Moyo utalizisha.
Kwa hiyo unanipa kazi ya kutafutia bonge.
Ndio.
Nikuletea mwembamba.
Hiyo ndio kwa sijui wewe dada.
Haya jamani, mimi nina kazi ya kutafuta mchumba bonge. Lakini sio kama mimi, nitamtafutia bonge kidogo. Sasa kwa kama mimi tena Shabani tena. Na bado hata hela ya gari Shabani huna, itakuwa mtihani. Kwa mimi ya kutafutia mchumba, akitoka mama apate mkwe wake, au sio mama?
Na kazi afanye. Huyu mchumba atakula nini? Kwanza apate kazi, aidha biashara, ndio ataishi na huyo mchumba. Bila hivyo ataishije?
Mungu atamjalia, atafanya tu hivyo.
Allahumma.
Akishatoka vizuri kwenye sober house, mambo mengine hayo, mambo mengine yataendelea, au sio?
Allahumma. Allahumma amina.
Na kuna watu pia wanatazama, kuna watu wanatazama wanaweza wakaamua kukusaidia wewe mama, wakampa Shabani kazi au wakampa Shabani mtaji, Shabani afanye biashara au nini.
Sawa. Nitashukuru sana.
Wapo watu na imani zao.
Sana, nitashukuru sana, nashukuru.
Wapo watu na imani zao ambao wanaweza kusema mama, ngoja tukuvue na hili.
Inshallah nashukuru.
Pili, wewe umeshafanya mpaka hapo kumsaidia Shabani, sisi tunampa Shabani kazi.
Nashukuru sana.
Shabani ana nguvu mama, anafanya kazi.
Ana nguvu, ana nguvu alafu mwanangu ana mwili.
Anapiga kazi kwenye sober house, anapasua kuni, anafanya hivi, anasaidia, yuko vizuri.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Mungu awalipe jamani kwa msaada wenu.
Yuko
Sikutegemea, yani sikutegemea kamwe, nilishakata tamaa. Yani kiasi kwamba nikiangalia mbele naona giza na utu uzima huu naenda wapi? Sina uwezo wowote, lakini nashukuru sana. Mungu awalipe, awalipe, awalipe tena na tena.
Amina mama, dua yako.
Awaondoleeni adhabu ya kaburi na ya akhira.
Amina.
Sikutegemea, wallahi sikutegemea mpaka hapa tulipofikia. Kwa kweli Mungu alete baraka katika kituo hiki.
Amina mama.
Alete baraka nyingi sana.
Mama, mimi na imani kuna watu wazuri watakusaidia na wewe. Jamani, mama yetu naye anahitaji. Mnaweza ukanipigia mimi simu nikakuelekeza, ukampelekea sukari, mchele. Mama ndo kama hivyo, watoto wake alikuwa anawategemea ndo hawa. Mimi nimefika nyumbani kwake, ana mazingira magumu sana. Kwa hiyo kama utaguswa kumsaidia mama, nipigie simu mimi, si lazima fedha, mpelekee sukari, mchele, nguo. Lakini pia Shabani huyu hapa naye anahitaji mavazi. Naye ukiamua kumsaidia chochote anapokea. Kwa hiyo nipigie simu kwa namba zinazoonekana hapo ili tuweze kuwasaidia ndugu zetu. Ukimsaidia mama huyu mjane ni sadaka kubwa sana. Mama, mimi nilikuwa naomba, wewe ni mama yetu, tunaamini kabisa wewe ni mzazi, na ukimwomba Mwenyezi Mungu dua yako inapokelewa sana. Nilikuwa naomba uwaombee vijana wako ambao kwenye sober house wanaoendelea kupambana na Shabani, lakini pia waombee wale vijana ambao bado wanateseka nje uko na madawa. Lakini pia waombee wazazi wenzako ambao wanateseka na watoto wao, na wenyewe Mungu aweze kuwaongoza watoto wao waweze kupata msaada.
Mimi kwanza nashukuru sana kutembelea katika kituo hiki. Mungu kanipa afya, wala sikutegemea hii afya ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wapahusia wazazi wenzangu ambao wako majumbani, jamani, tujitahidi kumtafuta huyu mama ili watoto wetu wanusurike, wapate kutulea. Yaani wapate kutulea. Na mimi nashukuru sana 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 Mwenyezi Mungu ambao wako majumbani, Mwenyezi Mungu awanusuru na hili janga, awaondolee na haya mabalaa.
Amin.
Na huyu mama naye vile vile ambaye anashika hiki kitengo, Mwenyezi Mungu amuondolee mabalaa, na wenzake wote ambao wanaoshirikiana nao awaondolee mabalaa.
Amin.
Mungu awape afya, na wazazi wake wamezikwa, Mwenyezi Mungu awape baraka ndani ya makaburi yao.
Amin. Amin. Baba yangu amezikwa, mama yangu yupo. Na mimi mama yangu amepokea dua.
Amina.
Nashukuru sisi pamoja na kumsaidia Shabani, lakini ambacho tulikuwa tunakitaka haswa ni wewe yaani kurudisha tabasamu lako kwenye uso. Sasa mimi nataka utabasamu, yani ufurahi.
Sana kabisa, nimetabasamu.
Hebu onyesha wale watazamaji
Nimetabasamu kwa kweli.
Nataka ucheke, ufurahi, utoke moyoni.
Yaani nimetabasamu vibaya.
Kabisa kabisa nimetabasamu. Yani nimetabasamu, yani sio kwa unafiki, nimetabasamu vibaya mno.
Inatoka moyoni.
Yani toka moyoni kabisa, tena nakushukuru pia, namshukuru Mungu.
Amina mama. Mimi shukrani pia napewa kwa wazazi wangu, mama yangu, marehemu baba yangu, kwa kunilea mimi.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Leo tunakutana, tunasaidiana.
Allahumma amin. Kabisa, yani umekuwa ndugu, natamani hata huyo Shabani nikuachie kabisa, awe wako ukae naye. Yani ndio, yani natamani iwe hivyo.
Sasa mimi ninachokitamani, natamani Shabani apate shughuli ya kufanya alafu aje akusaidie wewe.
Sawa sawa, asante, nitashukuru, nitashukuru.
Yani ndio kubwa ambalo nalitamani kwa sasa hivi.
Nashukuru sana.
Muda wake bado, lakini natamani akifikisha muda wake apate shughuli ya kufanya akusaidie.
Allahumma amina, nakuombea mwanangu uwe na uzima.
Yani mama, umri wako wewe unatakiwa sasa ufanye tu ibada, usiwe na mawazo mawazo.
Sana sana sana. Sana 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 sana.
Niwatakie siku njema, lakini pia nitoe shukurani kwa kunisupport kuendelea kutazama Sober House TV. Mimi nitaendelea kuwaletea elimu, ushuhuda kama huu wa watu ambao wamepona, lakini Shabani bado yupo, tunaye mpaka atimize muda wake. Kwa hiyo niwatie tu moyo wazazi wengine ambao wanateseka, uwezekano wa mtoto wako kubadilika ni mkubwa sana. Nipigie simu tuweze kujadili. Jamani, msisahau kushare na kwa wengine ili na wao wapate elimu. Asanteni sana. Sober House TV, say no to drugs. Nawapenda sana.